إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kuwapenda Ahlul Bait, familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kila Muislamu anawajibika kuwapenda Ahlul Bait, familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kina nani familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ni wake zake na watoto wake na Banu Hashim na Banu Abdul Muttalib wa mawalihim, na wale waliowaacha huru. Hawa ndio wanaokusudiwa kwamba ni Alul Bait. Wake zake wanaingia katika Alul Bait, pamoja na kwamba Rafidha Mashia hawalikubali hilo, lakini ushahidi ni aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya Suratul Ahzab, Allah aliposema waqarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula wa aqimna as-salah wa atina az-zakah wa ati'na Allah wa rasulahu inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira. Allah aya hii anawaambia wake zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kwamba wanawake wote wanaingia, waqarna fi buyutikunna, tulizaneni, kaeni katika nyumba zenu, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula, msidhihirishe mapambo kama walivyokuwa wakidhihirisha mapambo wanawake wa kijahilia wa mwanzo. Wa aqimna as-salah, tekelezeni sala, wa atina zaka, toeni zaka, wa ati'na Allah wa rasula, mtiini Allah na mtume wake. Kisha Allah akasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait wa yutahhirakum tathira. Hapa mwisho Allah yukhatib ahla al-bait, Allah anataka kukutakaseni nyinyi ahlul bait, familia ya Mtume sallam, na kukutakaseni. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kukuondosheni uchafu, halafu pia anataka kukutakaseni. Kwa hiyo zaujatu nabii sallallahu alaihi wasallam wanaingia katika ahlul bait. Ndugu zangu Waislamu, watu wamegawanyika sehemu tatu kwa hawa ahlul bait. Sehemu ya kwanza, kuna watu ni ghula, wamepetuka mpaka kwa hawa Ahlul Bait, wakawapa sifa za Allah badala ya kuwapa sifa wanazostahiki, Wametoka katika sifa za watu, wamewapa sifa za Allah, wakawaabudu Ahlul Bait, wakawapa sifa ambazo hawastahiki, na wakadai kwamba hilo ndio kuwapenda Ahlul Bait, na hakuna wengine isipokuwa ni Rawafidh, Mashia alaihim la'ainullah. Sehemu ya pili ya watu, kuna watu wamewachukia Ahlul Bait na kaweka na kasimamisha chuki na uadui kwa Ahlul Bait. Hawa ni Nawasib. Nawasib wao wanawachukia Ahlul Bait na kuwafanya kwamba ni maadui wao, Nawasib. Sehemu ya tatu ya watu ni Ahlus Sunnati wal Jamaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia Ahlus Sunna wal Jamaa wako kati na kati baina Rawafid na Nawasib. Ahlus Sunna wal Jamaa wanawapenda Ahlul Bait, Ahlus Sunna wal Jamaa wanawaheshimu Ahlul Bait, Ahlus Sunna wal Jamaa wanawasifu Ahlul Bait kwa sifa wanazostahiki. Ahlus Sunna wal Jamaa hawapetuki mpaka kwa Ahlul Bait wala hawafanyi uzembe wa kuwachukia Ahlul Bait. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu chake Al-Aqidatul Wasitiyya yaqul, akielezea misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa kwa Ahlul Bait, qala rahimahullah, inna min usuli ahli sunnati wal jamaa annahum yuhibbuna ahlal bait wa yatawallawnahum. Thumma qala wayanzuruna fihim wasiyata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni kwamba wao wanawapenda Ahlul Bait, familia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wayahfadhuna fihim wasiyata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wanahifadhi kwa Ahlul Bait wasia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasia gani? Fi sahihi at-Tirmidhi an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma qala رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يوم عرفة على ناقته القصواء يقول سمعته يقول أيها الناس إني تركت فيكم ما إن أخذتم به لن تضلوا كتاب الله وعترتي أهل بيتي. الحديث صححه الشيخ الألباني رحمه الله. Mtume anasema, enyi watu, mimi nimekuachieni jambo ambalo mkilikamata hamtapotea. Kitabu Allah, kitabu cha Allah, wa itrati ahla baiti, familia yangu. Huu ni wasia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa kuwapenda ahlul bait na kuwaenzi ahlul bait na kuwaheshimu ahlul bait. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika lamia yake yaqul hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatu alqurba biha atawassalu. Kuwapenda masahaba ndiyo madhehebu yangu. Hubbu sahabati kullihim li madhhabun, kuwapenda masahaba wote ndiyo madhehebu yangu. Wa mawaddatu alqurba biha atawassalu, na kuwapenda ali albayt, kuwapenda familia ya Mtume, najiweka karibu kwa Allah kwa mapenzi hayo. Sheikhul Islam akithibitisha itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa kwa hawa Ahlul Bait kwamba Ahli Sunna wal Jamaa wanawapenda na kuwaheshimu na kuwaenzi familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, wale ghula marafidha na wengineo wale wanaopetuka mpaka kwa Ahlul Bait wanasema kwamba hawa Ahlus Sunna wal Jamaa hawawapendi Ahlul Bait, wanawachukia Ahlul Bait kwa sababu Hawafanyi kama wanavyofanya kupetuka mpaka katika kuwapenda, bali na kuwapa sifa za Allah. Marafidha na wengine katika mubtadia wanasema Ahlus Sunna wal Jamaa wanawachukia Ahlul Bait, na katika wanaotuhumiwa zaidi kwa hilo ni Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi rahimahullah. Tuhuma nyingi wanamtupia yeye kwamba eti anawachukia Ahlul Bait, familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio kweli, ni urongo. Hii ni katika itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa, ni katika misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa kuwapenda Ahlul Bait. Kwa hiyo wanawazulia Ahli Sunna wal Jamaa na wanamzulia Sheikhul Islam kwamba eti anawachukia Ahlul Bait, hawapendi Ahlul Bait. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hakuna shaka kwamba kila mwenye akili anapopata watoto anawaita watoto wake kwa majina ya watu anaowapenda. La shakka fi dhalik, wala yakhtalifu ithnan wala yantatihu anzan, kwamba kila mwenye akili anapopata mtoto au watoto anawaita watoto wale kwa majina ya watu anaowapenda. Na hivi ndivyo alivyokuwa Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi rahimahullah. Watoto wake wanne aliwaita kwa majina ya Ahlul Bait. Wa kwanza ni Ali, kisha Al-Hasan, kisha Hussein. Moja katika binti zake akamuita Fatima. Majina ya Ahlul Bait, familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanasema maulama, kunia yake, kunia ya Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ni Abu Ali au Abu Hussein. Kila Muislamu anajiita kunia, anajiita kunia kwa jina analolipenda. Kwa hiyo kunia yake Sheikh rahimahullah Abu Ali, mtoto wake mkubwa. Wengine wanasema ni Abu Hussein. Majina ya Ahlul Bait. Hii ni dalili kubwa kwamba Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah alikuwa anawapenda Ahlul Bait mpaka watoto wake anawaita kwa majina yao. Huyu anayedai kwamba eti anawachukia ana dalili gani? Dalili gani inayothibitisha kwamba eti Sheikh rahimahullah anawachukia Ahlul Bait? Bali wao Rafidha ndio wanawachukia masahaba. Mtoto akiitwa Abu Bakar, Rafidha wanambadilisha au hawamuingizi katika madarasa zao za kibatili. Wanachukia jina la Abu Bakar, wanachukia jina la Umar, wanachukia masahaba. Rafidha alaihim la'ainullah. Ndugu zangu Waislamu, Al-Imam Abdul Aziz bin Saud rahimahullah, ambaye alikuwa akimtetea sana Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab kule Al-Uyayna. Hadha Sheikh, hadha al-Imam rahimahullah yaqul, akielezea misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa ilivyowafikiana na misingi ya Ahlul Bait. Yaqul inna dina an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ali baitihi alayhimus salam at-tauhid. Dini ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na dini ya Ahlul Bait ni tauhid. Ni tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala.
na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lah. Hii ndiyo dini ya Mtume sallam na Alul Bait. Akaendelea kusema, qal fala yu'badu illa Allah wala yutawakkalu illa alayhi wala yukhafu illa minhu. Hategemewi isipokuwa Allah, haombwi isipokuwa Allah, haogopi kwa siri isipokuwa Allah. Hii ndiyo dini ya Muhammad na ni dini ya Ahlul Bait. Qala ta'ala wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Misikiti ni ya Allah, msimwabudu yoyote pamoja na Allah. Aya inayokataza ushirikina. Ndugu zangu Waislamu, tuangalie mubtadia, tuangalie mubtadia na Ahlul Bait katika jambo hili la dawa. Je, mubtadia wanalingania tauhid na kukataza ushirikina? La, bilaks. Mubtadia wanaamrisha ushirikina wala hawafanyi dawa ya tauhid. Wako mbali kwa mbali na Ahlul Bait katika jambo hili, na huku wanadai kwamba eti wanawapenda Ahlul Bait. Akaendelea al-Imam rahimahullah asema katika madhehebu ya Mtume sallam na Ahlul Bait, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar wad-da'watu ila sunna wat-tahdhiru 'anil bid'a. Ni kuamrisha mema, kukataza maovu, kuamrisha sunna na kukataza bid'a. Hii ndiyo misingi ya dini ya Mtume na Ahlul Bait. Je, mubtadia wanafanya hivyo au wanafanya kinyume? Wanafanya kinyume. Mubtadia wanaamrisha bid'a na wanakataza sunna. Ndugu zangu wazi wazi, sio kwa siri. Wazi wanaamrisha bid'a na wanakataza sunna. Ndugu zangu Waislamu, ingieni katika mitandaoni muwaone mubtadia jinsi wanavyomkejeli Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni jambo la kuudhi ndugu zangu Waislamu. Kuna mzee mmoja Tanzania anasema maneno mabaya, anasema Mtume pia ni mzushi, masahaba ni wazushi, kwa hiyo na sisi tunafanya uzushi. Mtume ni mzushi, Mtume akataze bid'a alafu yeye afanye bid'a. Maneno gani anayosema mzee huyu? Ayyul mubtadi'a taqullah, mkatazeni mzee wenu, mkatazeni mzee wenu asije akavunjiwa heshima mkasema ahlus sunna wana madharau na hawana tabia nzuri. Mkatazeni mzee wenu. Lakini anasema maneno mabaya. Juzi juzi alisema kujiuguza mtu ni katika majina ya Allah. Juzi juzi tu. Sasa anasema anaruka mpaka zaidi. Anasema Mtume alizua, masahaba walizua. As-sunna taqririya anasema ni bid'a. Si sunna, ni bid'a, sunna taqririya. Yule mzee. Kwa ndugu zangu Waislamu, wako mbali kwa mbali na da'wa ya ahli sunna, wako mbali kwa mbali na da'wa ya Mtume na pia da'wa ya ahli albayt. Hawa mubtadi'a. Sheikh al-Islam hadha al-Imam Abdul Aziz bin Saud rahimahullah anaendelea kusema katika madhehebu ya ahli albayt, mahabbatu as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal-ansar, ni kuwapenda waliotangulia wa mwanzo ambao ni masahaba muhajirin na ansar, wa ala rasihim al-khulafa'ur rashidun, kuwapenda hao. Ndugu zangu Waislamu, pia akaendelea kusema kwamba ni katika dawa na katika madhehebu ya ahli albayt ni kumchukia kila mzushi, kila mzushi kumchukia. Hii ni katika dawa, ni katika manhaj na madhehebu ya ahli albayt, wanawachukia wazushi. Nyinyi mnawaenzi wazushi, nyinyi mnawatetea wazushi, nyinyi wenyewe ni wazushi. Mbali kwa mbali na madhehebu ya Mtume na ahli albayt, halafu wanadai wanawapenda. Aina almahabba? Kuwapenda ahlul bait ni kumfuata Mtume na kufuata manhaji yake na manhaji ya ahlul bait na masahaba ridwanullahi ta'ala. Hii ndiyo kumpenda, hii ndiyo kuwapenda. Mko wapi na kumpenda Mtume na masahaba wake na ali baitihi sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mubtadia? Kwa ndugu zangu Waislamu, Ni katika madhehebu na misingi ya ahli sunna wal jamaa kuwapenda ahli albayt. Hakuna hata mtu mmoja katika mtu wa sunna anayewachukia ahlul bait au anayekwenda nao kinyume. Wao mubtadia wanakwenda kinyume wazi wazi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika watu wa sunna. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na bid'a. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika sunna na madhehebu ya Mtume sallam na ahli albayt na masahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.